Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Naam, uhali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, uhali gani mtazamaji wa Wekeza Tanzania, karibu sana kwenye kipindi chako pendwa Wekeza Tanzania, tukiwa tunawezeshwa vilivyo na benki yako ya kizalendo ya Azania Bank ambayo inakupa mtaji wewe mwekezaji uweze kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali, lakini pia kwa wale wajasiriamali wadogo wadogo wanapewa fedha za kujikwamua kwa ajili ya wao kujikwamua kiuchumi. Ndio maana Azania Bank wanaendelea kutupeleka maeneo mbalimbali ili uweze kuona uwekezaji ambao unafanyika. Mimi ni Vumilia Mwasha kuletea Wekeza Tanzania kama ilivyo ada, nikiwa na mwongozaji wa kipindi hiki cha wa wakati wote ambaye ni Neligwa Mugitu. Na leo mtazamaji wa Wekeza Tanzania, karibu kaskazini mwa Tanzania, karibu jiji la kitalii, karibu. Kama unavyoona mtazamaji, nipo kwenye ghorofa ya 10 ya jengo la kisasa na jipya la Wakala wa Majengo nchini TBA, jengo ambalo lipo katika barabara ya Afrika Mashariki, pembezoni kabisa mwa ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa AICC, na pia ukisogea kidogo unakutana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Lengo la Wekeza Tanzania hii leo mtazamaji, TBA inajinasibu hivi sasa kwamba miradi iko mbio kweli kweli kuhakikisha kwamba makazi yanapatikana kwa urahisi, lakini pia kuhakikisha kwamba watumishi wanapata makazi kwa urahisi pamoja na maeneo mengine ya biashara. Wamewekeza zaidi ya bilioni 5 mkoani Arusha. Wamejenga jengo la biashara la makazi. Nataka wewe Mtanzania ushuhudie ukisasa huo na ushuhudie uwekezaji huo uliofanywa na Wakala wa Majengo nchini TBA. Hii ni Wekeza Tanzania. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, baada ya kujionea mwenyewe jiji la Arusha kutoka kwenye ghorofa ya 10 ya jengo jipya la kibiashara la makazi la Wakala wa Majengo nchini TBA, hivi sasa tunaye meneja wa TBA Arusha, Mhandisi Juma Dandi ambaye atatudadavulia kwa undani juu ya uwekezaji huu. Meneja, habari za wakati huu?
Salama kabisa.
Asante sana. Tumeona jiji la Arusha kutoka hapa kwenye uwekezaji wa TBA.
Sawa kabisa.
Hebu tuambie juu ya uwekezaji huu.
Hapa tulipo tuko kwenye jengo la makazi la kibiashara ambalo Wakala wa Majengo umewekeza kwa lengo la kuondoa upungufu au kupunguza adha ya makazi ya watumishi wa umma kwa hapa Arusha. Jengo hili ni jengo la ghorofa 10 ambalo litaweza kubeba familia 22. Ni jengo la kisasa kabisa ambalo katika kila nyumba iliyopo, kila familia itaweza kukaa kwenye nyumba ya vyumba vitatu, ikiwa pamoja na huduma zingine za sebule, sehemu ya chakula, jiko pamoja na baraza.
Sawa sawa. Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, tutaenda kuona angalau sampo ya mojawapo ya nyumba ambayo ipo katika jengo hili. Tunazungumzia ghorofa 10 lakini familia 22. Design ikoje?
Katika kila apartment kutakuwa na vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja kikiwa kinajitegemea kwa maana ya kitakuwa na huduma ya choo na bafu ndani, na kutakuwa na sebule na chumba cha chakula kwa maana ya dining, jiko pamoja na store yake, ambapo vyote kwa ujumla wake vinabeba jumla ya mita za ukubwa wa mita za mraba 130.
130 ni nyumba kubwa sana muhandisi. Lakini twende kwenye design yenu mlivyo design, kwa maana ya kwamba kila floor, kila ghorofa ina nyumba ngapi?
Kila sakafu moja itakuwa na apartment mbili, kwa maana ya kwamba itaweza kubeba familia mbili.
Naam.
Sawa sawa, twende kwenye ukisasa mwingine wa jengo hili kabla hatujaenda kwenye masuala mengine pia ya uwekezaji. Miongoni mwa sifa mlionayo TBA hivi sasa ni kwamba majengo yenu yanakuwa kisasa sana, na nataka mtazamaji wa TBC aone kweli mnajenga majengo ya kisasa.
Ni sahihi kabisa. Jengo letu litakuwa na huduma mbalimbali ili kwamba kila mkazi atakayeishi kwenye jengo hili ataweza kuishi kwa usalama, lakini pia atakuwa comfortable. Jengo letu litakuwa na lifti mbili ambazo zitawasaidia wapangaji kuweza kupanda na kushuka. Lakini pia jengo letu litakuwa na mfumo wa kisasa kabisa wa usalama, kwa maana ya kutakuwa na security cameras ambazo zitatusaidia kumonita usalama wa jengo pamoja na mazingira yake. Lakini jengo letu pia litakuwa na huduma ya kangavuke au wanaita generator yenye ukubwa wa kVA 500 ambayo itawahakikishia wakazi wa jengo hili kuweza kupata umeme wa uhakika muda wote. Lakini pia jengo letu litakuwa na huduma ya kutosha ya akiba ya maji kwa matumizi ya kawaida pamoja na matumizi ya kuzimia moto pale ambapo kutakuwa na dharura ya majanga ya moto. Jengo letu litakuwa na jumla ya lita za ujazo 110,000 za akiba ya maji kwa wakati mmoja. Na hiyo itawahakikishia wapangaji wetu kwamba wataweza kupata maji wakati wote. Lakini pia jengo letu litakuwa na huduma ya maegesho ya magari ambayo kila apartment moja itakuwa na walau nafasi moja ya maegesho ya magari, lakini pia tutakuwa na ziada kwa ajili ya wageni ambao wataweza kuja kutembelea kwenye jengo hili.
Miongoni mwa ukisasa tuliouona kwenye jengo lenu la Dar es Salaam ambapo imeshakamilika nyumba moja, bado nyingine nne zinaendelea na ujenzi, ni kwenye swala zima la uhifadhi wa taka ngumu na laini. Kwa hapa ukisasa huo uko wapi?
Jengo letu limeunganishwa na mfumo wa maji taka wa mamlaka ya maji safi na maji taka hapa mjini. Kwa maana ya jengo hili mfumo wake umeunganishwa kwenye public sewer. Kwa hiyo maji yote taka yataweza kwenda moja kwa moja kwenye mfumo mkuu wa maji taka wa hapa mjini. Lakini kwenye upande wa taka ngumu, jengo letu litakuwa na sehemu maalum ambapo taka zote ngumu zitaweza kukusanywa mahali pamoja kabla ya taka hizo kuweza kusombwa na au kuhamishwa kupelekwa kwenye eneo la kutupa taka ngumu.
Twende sasa meneja kwenye swala zima la ujenzi. Umefikia asilimia ngapi? Na wakazi wa Arusha ambao wanatemea mate sana jengo hili wajue ni lini wataanza kukaa
Mradi wetu sasa hivi utekelezaji wake umefikia 96% na hivi karibuni tunategemea jengo hili litaweza kuzinduliwa na kuwa tayari kwa ajili ya matumizi.
kwa ajili ya matumizi. Lakini tungependa sana kufahamu eneo hili tulilopo, nyie TBA wakati mnajenga hili jengo kibiashara iko vipi?
Kwa kweli kibiashara, jengo hili liko kwanza kwenye eneo ambalo ni la kimkakati, kwa maana liko jirani na huduma zote muhimu za kibinadamu. Kwa hiyo tunawahamasisha wapangaji wetu watarajiwa waje kupanga kwenye jengo hili, kwa maana watakuwa karibu na huduma zote za msingi katika mji wa Arusha. Na mpaka sasa tunavyoongea tumeshapokea maombi ya kutosha ya wapangaji ambao wamevutiwa kuja kupanga kwenye jengo letu. Ndio.
Hebu twende ili tujue kabisa. Jengo litachukua familia 22. Mpaka sasa hivi umeshapata maombi ya watu wangapi wakati jengo likiwa kwenye finishing?
Mpaka sasa tumeshapokea maombi zaidi ya 40 na maombi mengine bado yanaendelea kuja.
Sasa najua bado meneja utaniambia mpo kwenye uthamini wakaangalia bei na vitu kama hivyo, lakini angalau kwa kisia kisia tu wakazi wa Arusha waelewe. Pengine mnaweza mkawa mnapangisha kwa shilingi ngapi kwa kukisia tu, najua sio itakuwa sio bei halisi.
Kodi halisi ya upangaji kwenye jengo hili itajulikana baada ya zoezi la uthamini kukamilika ambalo linatarajiwa kufanyika hivi karibuni, lakini tunatarajia kwamba haitakuwa chini ya shilingi 750,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi? Lakini pia kuna wengine wangependa kuuliza, tupo karibu kabisa na ukumbi wa kimataifa AICC, lakini tupo karibu na maeneo mengine sana hapa. Kuna namna yote mtaacha kwa ajili ya biashara nyingine tofauti na makazi?
Kimsingi jengo hili limejengwa au limebuniwa kuwa jengo la makazi peke yake. Kwa hiyo litatumika kwa makazi peke yake. Naam.
Hamna biashara nyingine ambayo mtafanya?
Hapana, kwa sasa kwa jengo hili hapana.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, meneja alikuwa anatupa muhtasari wa uwekezaji huu uliofanywa na TBA hapa Arusha. Sasa hebu twende uende ukajionee nyumba mojawapo ili uone muundo wake. Tupo tunashuka kutoka ghorofa ya 10, tupite kwenye mojawapo ya nyumba katika jengo hili ili uweze kuona kwa undani zaidi. Tukiwa tunawezeshwa vilivyo na Azania Bank. Meneja, miongoni mwa jambo muhimu sana ambalo tunategemea kwenye miradi hii ya uwekezaji inayofanywa hapa nchini ni swala la ajira. Ajira imekaa vipi kwenye ujenzi wa jengo hili?
Kwenye mradi wetu umeweza kutoa ajira nyingi mbalimbali kwa wakazi wa Arusha, wakiwemo mafundi ambao wameshiriki kwenye ujenzi huu, lakini pia mradi wetu umetoa ajira kwa wazabuni mbalimbali ambao wanauza vifaa vya ujenzi. Lakini zaidi ya hapo tumetoa ajira pia mpaka kiwango cha chini kabisa cha wakazi wa Arusha, kwa maana mamalishe na babalishe ambao wamekuwa wakitoa huduma kwa mafundi wetu na wafanyakazi wengine mbalimbali wanaofanya kazi kwenye mradi wetu.
Na wakandarasi, najua TBA mnajenga ndio. Vipi hili jengo mmejenga nyewe wenyewe au pia mmetumia kandarasi binafsi?
Mradi wetu umetekelezwa kwa awamu mbalimbali. Mpaka sasa tumefanya kwa awamu 4 tofauti. Awamu mbili za kwanza tumefanya kwa kutumia wakandarasi binafsi. Lakini awamu mbili za mwisho, kwa maana awamu ya tatu na awamu ya nne, tumejenga sisi wenyewe TBA.
Mtazamaji wa TBC1, tumeshatembea, nimetoka ghorofa ya 10. Hivi sasa niko ghorofa hii. Ni ghorofa ngapi meneja?
Ghorofa ya kwanza.
Ghorofa ya kwanza. Kwa hiyo nimefanya mazoezi ya kutosha. Kabla hatujaingia kwenye mojawapo ya nyumba hizi, ndio zile CCTV ulivyokuwa unasemea.
Hizi hapa ni kamera za ulinzi, yani security cameras, ambazo zitakuwa zinatumika kuweza kumonitor movement kwenye eneo hili la tunaita service zone, ambapo hapa wapangaji wetu wanapotoka kwenye lift, lakini pia wale ambao wataweza kuwa wanatumia ngazi kushuka au kupanda, wakifika kwenye eneo hili kabla ya kuingia kwenye apartment za mojawapo ya ambayo mpangaji atakuwa amepanga, pamoja na wageni wengine wataweza kuonekana kwenye hizi security cameras.
Hizi kamera ziko ghorofa zote.
Na kila floor, kila sakafu kwenye eneo hili kuna kamera kama hizi, lakini pia kwa nje ya jengo kuna kamera ambazo zimezunguka ili kuweza kumonitor movement kwenye mzunguko wa jengo zima.
Kwa hiyo meneja, hapa ndio lift zako hizi. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, mambo haya ni muhimu sana kuyaona wanaposema kwamba majengo yao ni ya kisasa. Kama unavyokumbuka hapo zamani majengo ya serikali tulikuwa tunaambiwa tunaota vigimbi. Ukubwa wake ukoje na mambo kama haya?
Hizi hapa ni lifti mbili ambazo wapangaji wetu wataweza kuzitumia kupanda au kushuka. Na lifti hizi kila moja itaweza kuchukua watu wasiopungua 8 kwa wakati mmoja, na zitakuwa zinatumika zote kwa pamoja kwa wakati mmoja ili kuweza kurahisisha movement za wapangaji wetu kupanda au kushuka wanapoingia kwenye apartment zetu.
Sawa sawa. Mtazamaji, miongoni mwa jambo ambalo tulizungumzia pia ni pamoja na ajira, na namuona mwanababa hapa, hebu tuzungumze naye. Wewe umefaidika na ajira katika mradi huu mkubwa wa TBA na umefaidika vipi?
Nimefaidika na ajira kwenye mradi huu mkubwa wa TBA kwa sababu nimehusika na nimeweza kupata kazi ya kufunga mfumo wa umeme pamoja na mfumo wa kamera katika jengo hili.
Kwa hiyo wewe ndio mwenye tenda hiyo.
Ndiyo, mimi kama fundi mkuu wa kazi hii.
Wewe ukiwa kama fundi mkuu wa kazi hii, nyuma yako kuna vijana wangapi ambao wamepata ajira kutokana na hilo?
Tulikuwa na vijana kama 12 hivi ambao tulikuwa pamoja katika kutekeleza mradi huu. Ndio.
Imekuwa ni rahisi kiasi gani kupata tenda kwenye miradi kama hii ya taasisi za serikali?
Sio, hakuna ugumu sana kupata kazi kwa mradi tu kwamba unakidhi vigezo na unafuata utaratibu ambao wa kuomba hii kazi. Kwa kweli hakuna utaratibu mgumu.
Mzee Mremi, wewe ni mwenyeji Arusha, inaonekana ni mzee wa hapa mjini. Hebu tuzungumzie uwekezaji. Uwekezaji kwa wewe na busara zako za kizee unaozungumziaje?
Kwa kweli huu uwekezaji ni mkubwa na unakidhi viwango kwamba inaweza kachukua mpangaji akakaa akajisikia kwamba yuko kwenye nyumba ambayo ina kiwango cha kumfurahisha, yani panakizi vigezo vyote vya kuishi kwenye nyumba kama hii. Ni mradi mkubwa na ni mradi mzuri kwa wapangaji. Kwa hiyo mpangaji atakayebahatika kupata nafasi ya kukaa hapa, kwa hakika nafikiri ata enjoy matunda ya uwekezaji huu mkubwa.
Asante sana Mzee Mremi. Meneja, sasa watu waone mojawapo ya nyumba na tuone ukisasa wake kwa zaidi. Tukiingia, kitu cha kwanza tunachokutana nacho,
Hii ni sample apartment au ni moja ya apartments ambazo wapangaji wetu wataweza kuishi. Na hapa tulipo, hii ni sebule, na kama unavyoweza kuona sebule yetu ni kubwa ya kutosha. Lakini pembezoni mwa sebule hii kuna baraza ambayo mpangaji wetu ataweza kupata muda wa kupumzika na kupunga upepo nje. Na utaweza kuona kwenye hii apartment taa jinsi ambavyo zilivyo zitaweza kutoa mwanga wa kutosha kabisa kwa mpangaji akiwa huku ndani wakati wa usiku. Lakini pia kama unavyoona kuna feni ili wakati wa joto basi mpangaji wetu ataweza kupata hewa nzuri.
Baada ya sebule
Ukitoka sebule, chumba kinachofuata ni chumba cha chakula kwa maana ya dining room, ambapo hapa ni sehemu maalum kabisa kwa ajili ya wapangaji wetu na familia zao kuweza kupata chakula. Na kutoka kwenye dining room, chumba kinachofuata ni jiko, na
moja kwa moja, hii tunaita fahari ya wanamama. Tunapenda sana eneo hili, na miongoni mwa kitu tunachopendaga ni kuona jiko ambalo ni kubwa.
kama mnavyoona hapa ni jikoni, na jiko letu kama linavyoonekana ni jiko la kisasa kabisa, ambapo kama mnavyoona kuna makabati ya chini ambao wapangaji wetu wataweza kutunza vyakula pamoja na vitu mbalimbali vya jikoni. Lakini pia kuna makabati ya juu, yani tunaita overhead shelves. Na hapa katikati kutakuwa na sehemu ambayo mpangaji wetu ataweza kuweka kuka,
Ile jiko la kisasa.
jiko la kisasa. Kwa hiyo kuna sehemu yake maalum, na pia kuna sehemu za kupata umeme kwa ajili ya kuka na vifaa vingine ambavyo vinavyohitaji umeme ambavyo vitatumika hapa jikoni.
Sawa sawa, hapa ni
Mlango huu ni mlango wa kutoka kwenye baraza la jikoni. Kwa hiyo akina mama watakaokuwa wanafanya shughuli zao jikoni hapa wataweza kupata sehemu ya baraza ambapo wataweza kufanya shughuli zingine za jikoni kama kuchambua mchele na vitu kama hivyo.
na wakati mwingine kusikilizia chakula kiive. Hii ni store.
Hapa ni store ya jikoni ambapo wapangaji wetu wataweza kutunza vyakula vyao, kwa maana stoku ya vyakula kama mchele na maharage na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutakuwa na store hapa.
Baada ya jikoni, meneja, kwingine huko kunakofuata.
Baada ya kutoka kwenye jiko, Sasa tunaelekea kwenye eneo la vyumbani sasa, na kama tulivyosema awali, jengo letu lina vyumba vitatu vya kulala, ambapo upande wetu wa kushoto na upande wa kulia kuna vyumba viwili vya watoto, lakini kule mbele kabisa kutakuwa na master bedroom. Hapa tunavyo vyoo ambavyo itatumika na watoto pamoja na wageni watakaokuwa wanatumia apartment hii.
Kwa hiyo ina maana chumba ambacho ni self contained ni
Kimoja, master bedroom peke yake, lakini vyumba viwili vya watoto watakuwa wanatumia vyoo vya public ambavyo ni vya kushare.
sawa sawa. Hiki ndio chumba chenyewe.
Hiki ni chumba cha watoto ambacho kama mnavyokiona chumba chetu ni kikubwa cha kutosha, lakini kama mnavyoona kwenye chumba chetu pia kunayo makabati ya kisasa kabisa ili kwa ajili ya kuhifadhia nguo pamoja na vitu vingine kwa watakaokuwa wanalala kwenye chumba hiki.
Sawa. Baada ya hapo sasa twende ile sehemu ambayo ni muhimu na wengi tunaipenda sana. Nacho ndio ile tunaita master bedroom, chumba cha baba na mama, si ndio?
Sahihi kabisa.
Wakati mwingine kinaweza ikawa tukasema tu chumba cha mwenye mji. Naona kimetengwa kabisa, kina korido yake na mambo kama hayo.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Hiki ndio chumba cha baba na mama wa familia, au kwa lugha ya kigeni tunaita master bedroom, ambacho kama mnavyoona chumba chetu ni kikubwa cha kutosha. Kina huduma ya makabati, lakini pia kutakuwa na sehemu ya washroom, lakini pia kitakuwa na sehemu ya baraza ambapo wakati wa muda wa jioni baba na mama wanaweza wakapata sehemu yao inayojitegemea ya kuweza kupumzika na kupunga upepo.
Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, ni mwelekeo wa kutoka nje sasa uweze kuona na eneo la nje lilivyo. Meneja, nikiwa ukingoni kabisa kumalizana na wewe, tuzungumze kwa ujumla, hali ya kibiashara kwa Arusha kwa TBA iko vipi?
Hali ya kibiashara katika mkoa wetu wa Arusha ni nzuri, kwa maana ya kwamba tunao wapangaji wa kutosha kwenye nyumba zetu, na wengi wa wapangaji wetu ni wapangaji ambao wanazingatia sheria na taratibu zetu, ikiwemo kulipa kodi.
Na hapo kwenye kulipa kodi, miongoni mwa changamoto kubwa sana kwenye haya mashirika ya serikali ilikuwa ni swala zima la makusanyo. TBA sasa hivi mmejipanga vipi, na nasikia mmekuja na mfumo wenu mpya wa makusanyo?
Ni sahihi kabisa. Huko nyuma tumekuwa tukikutana na changamoto mbalimbali, na hasa hasa kwenye swala la makusanyo, ambapo baadhi ya wapangaji wetu wamekuwa ni wazito kidogo katika swala zima la kulipa kodi ya pango kwa wakati. Lakini kwa sasa tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tuna overcome au tunaepukana na tatizo hilo, na mbinu ambayo tumekuja nayo ni ya kuweka vitasa janja kwenye nyumba zetu ambavyo vitampa access mpangaji kuingia kwenye nyumba pale tu anapokuwa amelipa, na tunadhani kwamba hilo litakuwa ni suluhisho kwa kweli la malimbikizo makubwa ya kodi ya pango kutoka kwa wapangaji wetu.
Na hivi vitasa janja mnaviweka kwa hapa kwenye huu mradi mpya tu au hata miradi mingine ya zamani mtafanya hivyo?
Kwa kuanzia, tumeanzia na jengo letu hili la wapangaji, lakini tutaendelea na zoezi hilo kwenye nyumba zetu, miradi yetu yote mipya itakayofuata, lakini pia tutafanya hivyo kwenye nyumba zetu zile ambazo tayari tulishazijenga siku za nyuma. Mahitaji ya nyumba ni makubwa sana ukilinganisha na nyumba tulizo nazo. Kwa hiyo TBA kulingana na uwezo wetu wa kifedha tumejipanga kwamba tutakuwa tukiendelea kujenga nyumba mpya kulingana na uwezo wetu wa kifedha. Katika bajeti zetu kila mwaka tumekuwa tukiweka bajeti za kujenga nyumba mpya, na kwa mkoa wa Arusha katika bajeti ya mwaka ujao wa fedha 23/24 tumepanga kujenga jengo jingine la makazi kama hili, lakini ambalo lenyewe litakuwa na ghorofa 8 na litaweza kuchukua familia 16.
Sawa sawa. Mwisho kabisa, una nini cha kuambia wana Arusha, meneja?
Cha kuambia Wanaarusha ni kwamba taasisi yao ya Wakala wa Majengo Tanzania iko pale kwa ajili ya kuwahudumia, na tumejipanga kutoa huduma bora za makazi kwa watumishi wa umma, na wito wetu tu ni kuwaomba wateja wetu ambao ni wapangaji katika nyumba zetu waweze kutimiza wajibu wao wa kiupangishaji, ikiwa ni pamoja na kulipa kodi zao kwa wakati, ili kuipa nafasi au kuipa taasisi uwezo wa kuweza kuzihudumia nyumba wanazoishi, lakini pia na kuweza kufanya miradi mipya kama hii.
Asante sana. Lakini katika mradi huu tumeambatana na mtu muhimu sana TBA ambaye ni Frederick Kalinga. Yeye ni meneja masoko na mawasiliano TBA. Bosi, tumefurahi sana kukupata leo na lengo kubwa sana la kuja kufanya Wekeza Tanzania ni ile ukisasa ambao mnajinasibu kwenye majengo ambayo mnajenga, na tungependa sana Mtanzania aone shirika lake la umma linafanya nini kwenye masuala mazima ya kuwekeza kwenye ujenzi wa nyumba za biashara kama hizi ambazo mmewekeza. Hapa ni Arusha tu. Kwa ujumla hali ikoje, hasa makao makuu ya nchi ambapo watumishi na watu wengine wanahitaji zaidi makazi?
Kwa makao makuu ya nchi kwa maana ya Dodoma, tumeshaanza uwekezaji mkubwa ambapo kwa mwaka wa fedha ambao umepita tumeweza kujenga nyumba za watumishi wa umma 150, na kwa mwaka huu wa fedha vile vile tumeshaanza ujenzi wa nyumba nyingine 150 ambazo tunatarajia pia zitaisha ndani ya muda huu, ndani ya mwaka huu wa fedha. Lakini tu ieleweke kwamba hizo nyumba ambazo zimejengwa 350 mwaka wa fedha uliopita na mwaka huu wa fedha huu nyumba nyingine 150 zipo kwenye mradi mkubwa wa ujenzi wa nyumba 3500 ambazo zitajengwa katika eneo la Nzuguni pale Dodoma. Kwa huo ni uwekezaji mkubwa, na katika eneo lile kutakuwa kuna nyumba za makazi hizo za chini, lakini kutakuwa tuna magorofa ya kati na magorofa ya juu marefu zaidi, lakini vile vile tutakuwa tuna uwekezaji kwenye maeneo ya huduma mbalimbali, kwa maana ya maeneo kwa ajili ya michezo. Tutakuwa tuna sports center pale ambapo tutakuwa tuna viwanja vya michezo mbalimbali, lakini vile vile tutakuwa tuna maeneo kwa ajili ya masoko, kutakuwa kuna maeneo kwa ajili ya ujenzi wa shule za msingi na shule za awali kwa maana nasari, lakini vile vile tutakuwa tuna maeneo ya maduka na soko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunahudumia wale wakazi ambao watakuwepo katika eneo lile. Lakini sio tu makao makuu ya nchi kwa maana pale Dodoma, lakini vile vile katika jiji la Mwanza tunajenga jengo moja la ghorofa 7, kwa maana ya kwamba pale tutajenga ghorofa hilo ambalo litakuwa lina uwezo wa kuchukua familia 16. Lakini vile vile katika eneo la Dar es Salaam nje ya pale ambapo ulifanya kipindi kilichopita, tuna ujenzi ambao unaendelea, ujenzi wa ghorofa 7, kwa maana ya kwamba patakuwa pana floor 10 na kutakuwa na floor 8 ambapo tunategemea jumla ya familia 16 zitakaa pale. Lakini vile vile muda sio mrefu tunatarajia kuanza eneo la Canadian Masaki ujenzi wa ghorofa 5, lakini vile vile tunatarajia vile vile tunaendelea na ujenzi wa jengo moja la ghorofa 8 ambao tunatarajia hilo litaweza kuchukua familia 144 katika eneo la Temeke Kota.
Kwa hebu hilo la Temeke Kota, familia 148, mpangilio wake umekaa vipi hapo?
Hapo ni familia 144, niweke kumbukumbu sawa sawa. Na hapo kutakuwa kuna bachelor apartment na family apartment. Bachelor apartment ambazo zitakuwa na chumba kimoja cha kulala, sebule pamoja na jiko, lakini apartment nyingine itakuwa na vyumba viwili vya kulala pamoja na jiko, store na vitu vingine vya msingi kwenye nyumba.
Kwa hiyo kwa ujumla unawaambia nini Watanzania?
Kwa ujumla nawaambia Watanzania kwamba wawe na imani na wakala huu wa serikali ambao jukumu kubwa hasa ni kutoa makazi kwa watumishi wa umma, na kwa maelezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba pia sheria ambayo imeanzisha wakala ihuishwe ili iweze kuingiza ushirikiano kati ya sisi TBA na sekta binafsi. Hii ni kuongeza wigo wa kuhudumia Watanzania wengi zaidi, kwa sababu tutajenga majengo mengi ya kibiashara ambayo tunapangisha watu wote, lakini vile vile serikali itaendelea kutoa fedha za ruzuku ambazo tutaendelea kujenga nyumba kwa ajili ya watumishi wa umma ambao watumishi wa umma wanapangishwa kwa nyumba hizo kwa bei ya pungufu ya soko kwa 33%.
Hebu hivi kasi hii ambayo tunaiona ni hela za ruzuku napata kwa wakati na nyingi sana, au pengine makusanyo yameongezeka sana kwenu?
Kwetu sisi ni vyote viwili. Ni kweli kwamba tangu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, mtiririko wa fedha za ruzuku umeongezeka, na ndio maana nimekuambia pale Dodoma tumeshajenga nyumba 150, tunajenga nyingine 150, lakini vile vile tulijenga nyumba 20 za viongozi. Lakini katika kipindi hicho pia tumeweza kupata fedha kwa ajili ya kumalizia majengo yale watumishi, jengo la watumishi wa umma pale Magomeni, na sasa hivi tuko na Temeke. Alitoa fedha tukamalizia ujenzi wa nyumba za wakazi wale 644. Lakini ukiangalia miradi kwa fedha za ndani vile vile kuna Mwanza nilivyokuambia, lakini vile Dar es Salaam eneo la Masaki hapa tulipo na maeneo mbalimbali ambako tunajenga majengo mbalimbali kwa ajili ya watumishi wa umma na watu wengine wa makazi.
Nashukuru sana Frederick. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni Frederick Kalinga ambaye ametuhitimishia kipindi chetu hii leo kwa kutueleza miradi mbalimbali ya uwekezaji ambayo inafanywa na wakala huyu, na ndio lengo la Wekeza Tanzania. Ni matumaini yangu kutoka jiji la kitalii la Arusha umejionea kwa undani mtazamaji. Nilivyokuwa ninasema mradi wa jengo la kibiashara la makazi wa zaidi ya bilioni 5, umeelewa kwa tunamaanisha kitu gani. Tukutane saiti na ujionee mwenyewe kama ambavyo umeona. Tunawashukuru sana wadhamini wetu Azania Bank. Namshukuru sana mwongozaji wa kipindi cha Wekeza Tanzania Neligwa Mugitu. Asante sana wewe ambaye ni shabiki wangu namba moja wa kipindi cha Wekeza Tanzania na shabiki mkubwa wa ukweli na uhakika, yani TBC. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Vumilia Mwasha ni kuage kutoka Arusha, jiji la kitalii.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.